Bwana K, wakati umekuja katika interview ya Masanza, ukajinadi Fountain Gate Princess, mimi na wao waanzishe, tuanze nao, tucheze nao, tuwafunge.
Tuwafunge.
Sasa hivi wakati wako sasa.
Sasa sisi tunajiamini. Kwanza hata wao wakianzisha timu yao itakuwa wata enjoy kwa sababu watakuwa wanafungwa na bingwa wa ligi kuu ya wanawake. Naamini basi kabisa.
Yaani kwamba nyewe tayari K unajua kwamba mtakuwa mabingwa.
Hiyo ndio tuseme ndio lengo letu mama kwenye ligi kuu hii ya msimu huu. Yaani sisi tukitoa hata draw na mtu tunaingia ndani tunalia. Yaani draw tu kwetu tumefungwa. Umenielewa? Kwa hiyo binafsi sisi tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri na tupo Dar es Salaam na kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya JKT Queens. Sorry, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumatano kwenye uwanja wao wa Isamio.
Wenyewe wanasema kwamba mabingwa wao.
Sasa sisi tunachuana na wale. Yaani sisi tunahakikisha kabisa kesho kila mtu atarudi kwenye nafasi yake inayomstahili. Ataenda kukaa kwenye nafasi yake. Na msimu huu bwana, ligi ya wanawake nafasi ya pili itakuwa ni inagombaniwa sana. Ila ya kwanza watu wachie tu wenyewe kwa sababu kusema ukweli tumejipanga vizuri na draw kwetu ni maumivu. Yaani ukiona tumepata draw sisi kwetu tunalia kabisa. Yaani tumefungwa kwa sababu sikufichi ligi ya msimu huu ni ngumu sana, hususan kwenye upande wa wanawake. Haijalishi timu imepanda daraja mwaka gani ama ipo kwenye ligi mwaka gani. Lakini tunachoamini sisi kwamba kila mechi ambayo tunakutana nayo sisi, kila timu ambayo tunakutana nayo sisi ni fainali, na tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba kila mechi tunachukua alama tatu. Mchezo wa mwisho tumecheza kwenye ardhi ya nyumbani, tumedraw, tumecheza dhidi ya Siasia Queens bila shaka tumedraw, lakini naamini kabisa kila kitu kitakuwa sawa. Na uzuri ni kwamba nipo na super captain, huyu ni captain Aquila Gaspar, fullback kabisa ya maana.
Aquila Gaspar huyo.
Ukimuona anavyocheza ni kama Tshabalala fulani hivi, anakuja anakataa. Tshabalala fulani hivi, umenielewa? Anapanda anashuka, ana assist, watu wanafunga, umenielewa? Huyu ni captain wa timu yetu na ni moja kati ya kiongozi mzuri pia. Unajua mpaka kuvaa ile beji kidogo, ile valivaliwi tu sana.
Sio mchezo. Kuna vitu vingi vimezingatiwa pale.
Yaani vitu vingi sana. Kwa hiyo tupo naye hapa pia, naamini hata yeye pia kwa niaba ya wachezaji anaweza kuwakilisha chochote kitu na mkazungumza naye pia kwa upande wake.
Sawa, unamsikia hapo Kay Mziwanda. Tukikutana naye huyo msemaji wa matajiri wa soka.
Malizia msemaji wa matajiri wa soka kabisa.
Jamani, ameniambia nimuite hivyo, msemaji wa Fountain Gate Princess, lakini pia ana vitu vingi anazungumza na kubwa zaidi wanaelekea Nchimbi.
Hivi kwanza unajua kwamba Nchimbi yupo kwetu? Nchimbi Duma.
Tunajua bwana.
Unaelewa?
Umeona alikuwa kashika jezi. Ukiona mchezaji kashika ile jezi unajua huyo.
Hatari. Ndio maana nimemwambia ndugu yangu hapa mwakani hapa tukipanda ligi kuu tutavunja mkataba wa Bruno Gomez. Sisi ndo matajiri. Kwa hiyo timu kubwa hizi zilinde sana mikataba ya wachezaji wao. Yaani sisi Fountain Gate FC tukipanda tu basi kuna wachezaji kidogo tutawapola.
Sawa. Mara kadhaa huwa anasema kwamba mwamba ngoma huvutia kwake. Kwa hiyo ukikutana na Kay Mziwanda usitegemee kama eti atakwambia wewe bwana wewe bora, atasema tu kwamba yeye.
Kabisa.
Na hata ukikutana na mwingine pia atakwambia hivyo hivyo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Sasa hivi nazungumza na Aquila sasa.
The super captain.
Aquila Gaspar, sogea kwa hapa kwanza, maana huyu bwana msemaji wako ana mambo mengi huyu.
Sogea bwana.
Uko vizuri?
Niko poa.
Mbona kama umechoka, hujafanya mazoezi asubuhi?
Nimetoka training ndo maana unaweza ukaniona hivi, lakini niko poa. Wasiwasi wako tu.
Wasiwasi wangu ndo maradhi yangu eh?
Nimekuona toka mwanzo unaniangalia, unakuja unakataa, unakuja unakataa, lakini
Yaani kama na mimi pia nilikuwa nakuja na katani kama nakukubali hapo, kama mbona kama na wasiwasi. Mimi sina wasiwasi. Mimi nakwambia mimi nakukubali.
ya niko poa, niko poa.
Tumeambia bonge moja ya beki unapiga mwingi sana. Tshabalala fulani hivi.
Maneno ya msemaji hayo. Yes, ukisikia jambo ujue lipo, na kama lipo laja, najua lipo.
Sawa, Aquila, tuambie kwa namna ambavyo unaona wachezaji mnavyojipanga kwenda kukutana na JKT ambao sasa hivi wanaongoza ligi ya wanawake pale. Na wanasema kwamba wao watakuwa mabingwa.
Mi sitaki kusema sana kuhusu wao wanavyosema, ni matarajio yao, na mtu yoyote yule ambaye anashiriki ligi lazima atasema anataka kuwa bingwa. Na ndio maana wamewekeza muda wao, pesa zao, juhudi zao, wanataka kuwa mabingwa. Lakini naweza kusema kitu tofauti kutoka kwetu sisi Fountain Gate Princess. Mimi naweza kusema tunaujia mchezo wa JKT Nauona ni mchezo mgumu, mchezo una pressure kwa sababu wote tunawania nafasi ya kwanza na last game wote tumedraw. Kwa maana unakuja kuona hiyo game unaichukuliaje, inakuja inakuwa kama finali kwa sababu wananizidi point moja, unajua. Kwa hiyo kila mtu pale atakuwa kwa mahesabu yake. Mimi naweza nikasema kwa benchi la ufundi wao siku zote hawana tatizo. Wanafanya vizuri na kuhakikisha mchezaji anapata good training, anapumzika, wako vizuri. Na kwa upande wa uongozi kama unavyomuona msemaji anajiamini, yani wako wametimia. Ndio maana unaona kampi yetu sisi iko tofauti na timu nyingine, unaweza kaenda za kike. Tuko mazingira mazuri, wachezaji wametulia, kama sasa hivi tumetoka training, wamekunywa chai, wamepumzika. So mimi naweza kusema kwa viongozi wetu wanafanya vizuri sana kwa sababu wanatutengenezea mazingira mazuri ya kufanya kazi kiurahisi. Na waamini sana vijana wangu, tunazungumza jinsi wanavyo train toka tulivyo draw ile hasira, zile machungu ya kupoteza tunaenda kuyahamishia kwenye next game. Naweza kusema itakuwa ni pressure, itakuwa ni nini, lakini tunatamani sana kupata point 3 ili turudi katika sehemu yetu.
Lakini kikubwa ambacho mnaambizana nyinyi kama wachezaji ni kipi kuelekea mchezo huo? Kama ambavyo umekiri kwamba utakuwa ni mchezo mgumu na mchezo ambao watu wengi wanaangalia na kuambia sasa hapa sijui wanakwenda kukutana wote wababe.
Wale pale kwanza tunajuana vizuri na last season walipoteza game zote, na maana tulishinda home na away. Nimechukua point 6 kwake. Kwa ukijua atakuja kwa historia hiyo, tumemwalika katika tournament yetu kama Fountain, tumemfunga mechi 2. Tukamwalika pia akakuja friend game, nimemfunga 5. Kwa hiyo unaona yale machungu atakuja na 100%, lakini mimi naenda kwamba sina cha kupoteza, mimi ninachohitaji nahitaji matokeo.
Morali yenu ikoje?
Morali iko juu, iko juu. Yani ukiona unakuja camp unakuta sehemu imetulia kama hivi, iko juu, kila mtu anaelewa kipi tumekifuata. Ujue tumetravel, tumetoka Dodoma, tunajua tumefika Morogoro kidogo tukapata dina kidogo safi na viongozi wetu. So mimi najua wachezaji wangu wanaelewa mantiki kubwa ambayo tunaletwa katika mazingira mazuri na tunapata good care, ni kwa sababu watu wanataka matokeo. So kila mchezaji mimi najua katika mind yake anatamani kufanya vizuri katika game ya kesho kwa sababu kwetu ni kama finali. Yes, tunaihitaji, yani tunaitaka game.
Wakati nazungumza na msemaji wako hapa Kay Mziwanda, anasema kama Tshabalala fulani hivi. Wewe mwenyewe ni mchezaji gani ambaye anacheza namba yako katika timu za wanaume unamkubali sana?
Mimi niko tofauti kidogo, yani kusema unipe mchezaji kwamba namkubali au ni nini. Mimi najikubali pia na wakubali watoto wa kike, yani nikimuona vile anacheza ananimotivate sana. Niwaone tu watoto wa kike waendelee, wakuje na wengine ambao wamenizidi na wa respect. Lakini kwa upande wa kiume mimi najua na wa respect sana wao kwa sababu najua soka si rahisi wao kuwa vile, kwa sababu najua soka letu linatawaliwa sana na vijana ambao wanatoka mazingira magumu na nini na nini, fit na fitna. So ukimuona yuko pale kwenye peak, respect sana. So siwezi nikajifananisha naye, sijui struggle zake zilikuwaje. Mimi siwezi nikaja hapa nikasema mimi Tshabalala, no, sijui yeye kawaje mpaka yuko pale na anafanya nini.
Yaani unamkubali hasa, unamwangalia anafanya vizuri.
Yes. Yani unaweza ukaona tamani kuwa kama yeye, kufanya vitu kama vyake, at least asilimia, lakini sio zote. Lakini yes, natamani pia kufanya vizuri kama wao vile. Yes.
Sasa ni wakina nani umesema kama wao, lakini hujatuambia kina nani. Maana mimi hapa nilikuwa nataka niangalie uchezaji wako ni akina nani.
Mimi before, nilikuwa Gadiel Michael, nilikuwa naitwa Mbaga. Yani hata wenzangu walikuwa wananiita hivyo. Of course, yes. Mimi naweza nikasema hivyo hata kama hachezi, lakini respect sana, nampenda sana hapo. Yes. Yeah.
Sawa, unawaambia nini sasa mashabiki wa Fountain Gate Princess ambao wanasubiria kwenda kuangalia huo mtanange dhidi ya JKT Queens?
Mi kwanza napenda niwaambie wanafamilia ya Fountain kwamba tunawapenda sana. Tunawapenda sana na nawapenda sana. Nafikiri kabla ya ligi katika kikao chetu na wao, nafikiri niliwaahidi kwamba sisi tunaenda kuipambania Fountain Gate kwa tika mvua au jua. Sisi tunaenda kulipigania jina la Fountain Gate. Pia wao kwa sababu hawatuangushi na mimi pia nawaahidi kwamba tuko 100% na zile ahadi zetu ambazo mimi niliweka kiapo mbele yao kabla ya ligi tutaenda kuitimiza. Okay, yes.
Sawa, shukrani sana na kila la heri
Asante sana.
Super captain pekee wa soka la wanawake ambaye anaweza kujielezea. Umeenjoy?
sana.
Huyu ndio Aquila Gaspa, full back, anapanda, anashuka, ana assist.
Na anaingia mpaka ndani. Sometimes anacheza mpira fulani hivi, unasema mbona kama chama fulani hivi, kumbe sio chama. Lakini ni ngumu sana kwenye ligi yetu ya wanawake kupata watoto wa kike ambao wana very confidence ya kuelezea mbele ya kamera. Ni ngumu sana kwa sababu mimi naishi kwenye mazingira haya na waelewa, najua ni changamoto kubwa, lakini na nimekwambia kuvaa beji ya captain kuna vitu vingi huwa tunaviangalia. Ukiachana na kiwango tu, kuna vitu vingi. Huyu anaweza tukamwachia huyu bwana, huyu bwana tumepata mwaliko labda shida labda kwa waziri wa sanaa na michezo. Basi tunamchukua tu kapteni wetu tunamwachia na waziri basi, kwa sababu anaweza kujielezea. Ukimpata mchezaji mwingine ama kapteni mwingine ambaye anaweza kujielezea kama Aquila Gaspa, njoo chukua 100,000 kwangu.
K, jamani naahidiwa hapa. Hebu niandikieni hapo.
100,000
Nahodha mwingine ambaye anajua kuzungumza akamzidi Aquila Gaspa.
kabisa. Sio kuzungumza na kiwango pia.
Na kiwango pia mmemsikia Kay Mziwanda hapo. Jamani niandikieni hapo nimpelekee K 100,000 hiyo, maisha jua kali.
Mimi nakupa.
K akapumzike Aquila.
Kapumzike bwana, mzee mchezaji.
Kwa heri, kapumzike bwana.
Hatujamalizana bado.
Sasa tumalizane vipi K? Naona hapo vijana nahodha kazungumza vizuri, wamejipanga, hakuna pressure yoyote, kila kitu kitakwenda vizuri.
Ndio. Yeah.
Sasa kwa wewe msemaji sasa
Mechi iliyopita bwana tulidraw na nimekwambia draw kwetu ni kilio. Unaweza ukasema msiba. Yaani draw kwetu sisi ni maumivu. Yaani msimu huu natamani watu wafahamu. Natamani mioyo ya mashabiki ifahamu. Natamani wapenda soka la wanawake wafahamu. Mioyo ya matajiri wa soka wafahamu. Sisi nini ambacho tunakihitaji? Tunahitaji kutoa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake. Kwa hiyo tunahakikisha, yani piga ua garagaza. Na uzuri ni kwamba JKT anatujua vyema. Yaani JKT akikutana na sisi kwenye ligi, friend mechi, tumemkutana naye tuko barabarani ni kipigo tu. Yaani popote tukapokutana naye ni kipigo. Lakini naamini kabisa msimu huu nao wako bora, wako vizuri na watakuja kwa nia pia ya kushinda. Na usitoshe ni kwamba ametoka kuzungumza kapteni wangu hapa kwamba tumetoka kudraw, hata wao pia wametoka kudraw mechi yao. Naamini utakuwa kwetu hii ni finali. Umenielewa? Yaani wote tunawania nafasi hii. Sasa lazima mkubwa ajulikane tu.
ya ubingwa hiyo.
Yaani sio ya ubingwa. Haya ubingwa ni sisi. Ila sasa hivi tunataka tukae pale kileleni. Na tushaagiza sana makoti ya Uturuki, China.
Ili baridi.
Sasa tukaa pale kuna kutushusha. Yaani tushaagiza sana makoti wapi nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo naamini kabisa mchezo utakuwa mgumu. Lakini pia nafurahi, naendelea kufurahi kila siku kuona namna gani waandishi mnatusupport. Yaani mimi I feel happy. Yaani sikufichi. Simu yako ulivyonipigia nilikuwa kwenye bad, bad mood. Piga Kiingereza.
Acha ndio kwenye bad mood.
Na hivi nimepatia kweli. Bad mood si hali mbaya.
Sijui kasemaje?
Bad mood, bad ni mbaya. Mood ni hali. So mood
Kwa hiyo ulikuwa kwenye bad, bad mood.
bad mood.
Kay Mziwanda wewe jamani.
Yaani siko kwenye hali nzuri, lakini ulivyonipigia nikasema nipo sijui sehemu fulani, nikasema bwana, lazima nichukue bodaboda faster kwa sababu naheshimu sana waandishi. Nyie ndugu zangu, tupo kwenye tasnia pamoja, tumefanya kazi pamoja, tunaheshimu kwa namna gani ambavyo mnaheshimu mpira wa wanawake. Yaani ni waandishi wachache sana ambao wanafanya hivi, lakini tunaamini baadaye watatuelewa. Yaani tutaelewana. Si mimi nipo msemaji wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara nipo, ila ni mwajiriwa wa Fountain Gate Princess. Umenielewa?
Upo.
Ila ni msemaji wa ligi kuu. Hamna timu yenye msemaji ya nani?
Jamani. Kwa hiyo unasemea ligi nzima.
Nani sasa? Ndio mimi tu mwenyewe.
Baadaye watakuja wengi sana.
Na mimi nawataka. Mimi nawataka. Mimi napenda bato. Yaani mimi napenda tushindane. Umenielewa? Ambapo raha ya ngoma nyote muingie mcheze.
Kwa hiyo unatamani kwamba aje msemaji wa timu gani mshindani
Hivi Simba Queens, aje wa Yanga hivi. Ila wote hao wataiga kutoka.
kwako wewe.
Lazima wamfuate mwalimu.
Sawa, okay. Tunaweka nukta hapo. Kama kuna chochote ambacho natamani kuzungumza na mashabiki wa Fountain.
Mimi nafikiri tu wajitokeze kwa wingi siku ya, of course kapteni wangu alikuwa anasema game kesho, lakini game ni Jumatano. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, naomba kumtakia kumrazi kidogo. Najua kwa nini ameongea vile, kwa sababu pia ya uchovu. Kwa hiyo watu wajitokeze na wadau mbalimbali pia wa soka watokeze kuja kuwekeza kwenye soka la wanawake. Kuna raha huku, kuna watoto wa kike wanapiga na dari hizi, mtu anapigwa kanzu, anapigwa baibui, na ushungi na nikabu anapigwa. Kwa hiyo wajitokeze na.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe
Unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.